Exclusive.
Yeah, you know what? This is the exclusive kutoka Duma TV. Mimi naitwa Winston_D5. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia nikukumbushe big point ambayo kila siku nakwambia kwamba hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ya Duma TV, lakini pia usisahau kutufollow kwenye page yetu ya Instagram kama Duma_TV. Utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia mimi sitaki kukupa shout out na saluti kwa wewe ambaye umeshafanya hivyo. Basi kama hujafanya hivyo, make sure unafanya hivyo. So leo kwenye D exclusive tuna nini? Tuna bonge la mtu hapa, bonge la bwana ambaye umekuwa ukimuona sehemu tofauti tofauti, yani naweza kusema kwamba ni multipurpose, mtu anayebadilika. So kwenye D exclusive tutapiga naye story mob kujua ni vitu gani sasa hivi anadili navyo. So mimi sitopenda ni mention jina lake kwa sababu nipo naye hapa Pizzo Nation House, ndio kitu ambacho kinatuweka town. Here we go now, tupo na mwanetu huyu hapa. Mwamba, vipi?
Niambie mwanangu.
Sure.
Kama kalma.
Hivi Mwamba, umeshabadilisha majina yako?
Ah, mimi siye kubadilisha jina mwanangu.
Kwa mbaya kufahamu jina official. Maana unajua mtani wa tunapeana majina kulingana na matukio ambayo watu wanafanya. Wewe ushangaa na kuita Modo, kumbe jina lako sio Modo. Kweli unafanya kazi ya Modo lakini sio jina lako hilo mzee.
Kweli, kweli, kweli. Mimi jina langu halisi naitwa Dismac, but jina langu ambalo naitumia kwenye sanaa ni Maxi Special.
Max Special. Hivi Max Mtumba ni nani?
Max Mitumba hapo wengi tu kwa sababu mimi mwenyewe pia nina vijana wengi ambao naona tunajiita Max, mwingine anajiita nani. Kwa hiyo Max ni wapo wengi sana vijana ambao wanajiita Max nawaona. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo.
Mimi Max Special namfahamu kwa kazi tofauti tofauti. Moja ya kazi ambayo mimi na appreciate naifanya ni kazi ya modeling. Lakini pia umekuwa ukionekana kwenye tasnia tofauti tofauti, kwenye kuigiza, kwenye kuimba. So nikataka tujue baadhi ya vitu ambavyo unadili navyo, lakini pia tuanzie kwenye hii hapa issue ya modeling. Kwa sasa hivi soko lenu likoje?
Kwa sasa hivi naona kama soko limeanza kuchangamka hivi tofauti na miaka ya nyuma iliyopita. Japokuwa kuna vitu ambavyo sio vizuri vinavyoendelea, lakini kikweli sasa hivi naona modo hasa wa kiume wameanza kuinuka. Naona watu wengi wengi, nimeona sio kuna mtu mmoja anaitwa sio Numzi Wanda, sio anaitwa nani, alishoot video ya Diamond nafikiri, ya msanii wa Diamond Zuchu, kama ulimuona, pia anafanya vizuri. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Zumzi Wanda, si ndio huyo huyo. Lakini no, simfahamu, lakini nimemuona tu naona pia anafanya interview, kwa hiyo nikajua game inazidi kukua.
Haumfahamu kabisa yani?
Unaona bwana, pia kuna watu wengine naona, kwa hiyo kuna kitu fulani kinaongezeka kwenye game. Wewe mwenyewe unahisi unajua. Yeah.
Umesema kwamba kuna vitu fulani hivi vinayumbisha kwamba nanili mamodo ni issue gani? Kama vile umeimezea mate, nikataka kwanza kujua kwamba ni issue gani hiyo.
Wewe mwenyewe unaelewa ni story ambazo sio nzuri.
Story zipi?
Labda njoo straight kwenye swali lako labda.
Mimi sielewi mwanangu.
Okay. Njoo straight kwenye swali lako.
Kwa sasa hivi mamodo mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana, lakini pia mmekuwa mkipendezesha nyimbo za watu, vitu kama hivyo hapo. Lakini pia mimi nafahamu ushafanya kazi na Nandy, lakini before ya hapo ilikuwa inasemekana kwamba ulishawahi kutoka na kudate na Nandy. Hem, kwanza tuweke wazi hilo.
Na unajua sisi wengine tumeumbwa hivi, sawa. Unajua yani Nandy ni mwanamke kama mwanamke mwingine. Unaona vizuri. Of course nimedate naye tukaachana tena kipindi hicho tuko THT. Sawa bwana. Hakuna kitu kinachoendelea zaidi ya hicho yani. Na kazi yake nilishoot na alinilipa ile video one day. Alinilipa of course, sikufanya bure. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani alikuwa mpenzi wangu na ilienda hivyo, lakini haikuwa kwenye masuala ya kike au haikuwa nini. Ilikuwa tu mapenzi ya kawaida. Kwa hiyo sioni kama
Ngoja kwanza. Hapo kwenye kulipana, mlilipana nini? Alikulipa hela au alikulipa kitu gani?
of course unajua mimi na Nandy tulikuwa THT wote, unajua? Sisi tulikuwa THT. Nandy alikuwa na management na Salehe. Mimi nilikuwa na management kwa upande wangu wa usanii pale THT. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sisi kufanya kazi. Unaona vizuri. Alafu licha hivyo hata kwenye masuala mapato haikuwa kihivyo kwa sababu ni mtu ambaye tupo katika ofisi moja. Yeah, kwa hiyo lakini tulilipana kwa style yetu tunajua wenyewe. Yeah, lakini kikubwa nimelipwa na kazi nimefanya.
Hiyo style sasa mlolipana hiyo wewe na Nandy, kwa sababu una mashabiki zako wanaokufuatilia, lakini pia Nandy ana mashabiki zake wanaomfuatilia, lakini wewe umeshafanya, umeonekana kwenye kideo cha One Day cha Nandy, watu wanataka kujua mlilipana style ipi yani.
It's cash mzee.
Okay.
Yeah.
Cash. Nice. Wewe ni modo ambaye nimekuwa nikikufuatilia sana kwenye kazi zako, lakini pia watu wamekuwa wakikuhusisha sana kwamba una ushikaji na Calisah. Sasa nataka kujua kwamba ushikaji wenu wewe na Calisah ukoje?
Da, yani mwanangu umeniuliza swali fulani. Yani mimi na Calisah. Kwanza Calisah mimi ni blaza yangu. Bali nikwambie Calisah ni mkubwa, watu hawajui.
Calisah kama sasa hivi hatakuwa na miaka kama 33, 32 fulani hivi.
Okay.
Si unanipata? Calisah mimi naanza model namkuta yeye ni baba, yani ananipiga makofi. Mimi kasha kunipiga Calisah. Unaona, nishaye kuchukua kofia yake, nakumbuka kipindi hicho tunakaa ghetto moja mimi yeye pamoja na Ice Boy pamoja na Chichi. Unanielewa vizuri? Tulikaa ghetto moja. Sawa, nilichukua kofia yake nikaipoteza. Alinipiga Calisah. Kwa hiyo mimi Calisah ni brother. Unaona, yani kama ni mtu fulani mkubwa ambaye yani amenizidi sana kiumri. Unaona bwana? Kwa hiyo ni mshikaji wangu, lakini hatuko close kihivyo, lakini ni mshikaji wangu ambaye kama brother. Kwa sababu sasa hivi game imebadilika, nini mambo yako tofauti, kwa hiyo tunakuwa tuko mara nyingi hatuko pamoja sana. Yeah.
Nilitaka kujua kuna issue fulani imewahi kutrend mtandaoni juzi kati hapa ya Calisah. Sasa kwa sababu mpo kwenye industry moja ya modeling, nikasema sio mbaya nikuulize wewe kama mtu ambaye ni karibu yake sana, ile action vipi kwako ulipokeaje?
Na hilo ndo swala ambalo nilikuwa nakwambia, vitu ambavyo vinaharibu game. Mzee, sisi tulivyoingia pale HT, sawa, mimi na mwanangu Tariki yule wa Stano Uba kwa nambata. Sisi tulipikwa. Unaona bwana, tulipikwa tukapikika. Yaani usiharibu kazi yako kwa sababu unapokuwa unajaribia vile vitu vinakaa miaka na miaka. Alichofanya jamani, mimi mpaka sasa hivi yani sielewi. Na sometimes nasema ni choo ni kitu gani?
Kwa nini labda kwa nini umetumia hilo jina? Yaani kwa nini umetumia kwamba hiyo kauli kwamba unahisi kwamba ni mtu wa aina hiyo? Kwa nini?
Mzee, mtoto wa kiume kabisa hauwezi kufanya vitu kama vile. Sio, unaelewa mwanangu? Yaani huwezi kufanya kitu, yaani mtafute mwanaume yeyote alokamilika hawezi kufanya kitu kama kile. Mimi mpaka sasa hivi yani nimeshindwa hata jinsi gani ya kumuelezea kwa sababu nashindwa, kwa sababu sipo naye close sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo sijui tabia zake zimekuwaje, labda akabadilika mwenzangu, kipindi kile alikuwa yuko fresh, sasa hivi labda akabadilika, kwa sababu je, maisha yanabadilika, pesa hamna, watu wanabadilika. Hata sisi watu ambao mamodo, yani kuna maswala tunakutana nayo, usipokuwa mjanja unajikuta yani unabadilika yani. Kwa hiyo labda mwanangu kabadilika kwa sababu simuelewi, kwa sababu kile kitu sio cha kawaida yani. Alafu hata maelezo yake anayotoa bado sijaelewa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naona ni kwanza kinaharibu game mzee. Unaona bwana?
Labda ulipata nafasi ya kumuuliza kwamba mwamba vipi, action vipi, imekuwa kuwaje hadi unafikia hatua hizi hapa za kufanya hiki kitu kama hiki hapa mwanetu?
Unajua mimi mjanja bwana. Mimi najua ninachokitafuta.
Okay. Hebu niambie hicho unachokitafuta sasa.
Yeah. Yaani yule anachokitafuta. Wewe mwenyewe unaelewa bwana. Game ya sasa hivi ukifanya kitu kizuri hauwezi kwenda. Ukifanya ujinga ujinga ndo unaonekana. Yaani watu wanakutaka yani wakina Mbaruti nini, si unajua zile. Kwa hiyo sasa mwamba naona katumia kliki ile. Sasa ile mimi nahisi ni mbaya sana katika maisha. Kila mtu anaelewa kwamba kwa sababu ile kitu inakaa afu ya mtoto wa kike na wa kiume unajua. Unaelewa mzee? Kwa hiyo watoto wake wote watakuja kuiona ile kitu. Sio ataongea nini kwa mtoto wake wa kike, baba anamuona baba yuko uchi kama vile do. No, yani simsupport bwana, yani anajua hii ataisikiliza. Da mwanangu umezingua, afu mimi hata sijui nikufanyaje yani. Yaani hamna mtu anaomchana. Na juzi nasi alimchana sio nani kwenye kipindi gani, nasikia alitoka kwenye kipindi. Lakini mimi namchana live naambia umezingua, afu sisi yani maniga twende hivyo, mamodo twende hivyo, yani tunakuwaga tuna straight zetu. Kiki zipo nyingi sana mzee. Lakini da yani mambo ulofanya umezingua in short.
Hivi mwanangu, kwa nini mamodo sasa hivi wa kiume na wao wamekuwa wakihusishwa na watu au jamii ambayo inawazunguka kwamba nao kama vile wana maisha fulani hivi ambayo kama inavyosemekana kwamba walio wengi mamodo wa kike wanadanga. Sasa imegeuka tena kwa wanaume, mamodo wa kiume. Sasa nataka kujua kwamba ni kweli mnafanya hizo mishe ama vipi? Hem, tuelezane mwanangu.
Mzee wewe hujui kutumia opportunity. Dem kakufuata hapo anakupenda. Anataka kukupa hela utamkataa. Mimi hiyo kauli ya kudanga naona inazingua sana. Unajua mtu anayedanga ni mtu ambaye anaenda kutafuta mademu. Unaona bwana? Ila sisi tupo, wanawake wanakuja, unatembea kama mke mwingine anakusaidia, lakini sio kudanga. Labda kuna watu wanadanga, mimi sijui, lakini mimi sijawahi kudanga. Kudanga kwa sababu ni kutafuta mwanamke akusaidie, kutafuta mwanamke ambaye atakupa hela. Mimi sijawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi yani sijui kwa style wenzangu, lakini mimi ninavyoona mimi niko fresh, nimekaa mwanamke nikiwa naye na kuwa naye kwenye mahusiano, kama nina tatizo ananisaidia, kama ana matatizo yeye namsaidia. Kwa hiyo tunakuwa tunasaidiana. Sijawahi kudanga mimi.
Tumalizie na issue ya Marioo, lakini baada ya hapo twende kwa Jike Shupa. Imeonekana sana. Mbona cheka mwanangu eh? Mbona cheka? Nini kinachofanya ucheke kwanza?
Nikikumbuka hivyo vitu wewe unacheka sana.
Bana kwanza mimi nataka kujua. Kwanza umekuwa ukihusishwa sana wewe na ushikaji na Marioo.
Hasa wa kufanya kazi. Nataka kujua kwamba kwanza ushikaji wenu ukoje, lakini pia je, ushikaji huo ni wa deal ambazo kwamba kuna payment yote inayoingia kwako ama tu ni ushikaji ambao kwamba ni wa kula good time?
Na umeona hapa tulipo hapa. Hapa ni PND. Unaona Marioo anavaa hapa. Wanyamwezi wote tunakutana hapa. Unajua wajanja, Pizzo Nation wote tunakutana hapa. Kwa hiyo hapa ndo tunapovaa, tunapofanya. Marioo yani hapa umemkosa dakika 0 tu alikuwepo hapa. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunashinda wote, ni mwanangu, ni mdogo wangu. Toka yuko THT na mimi niko THT. Yani sisi tumeanza wote pamoja. Sio, unanielewa vizuri. Kwenye swala la kulipa lazima nilipe kwa sababu ana management pia na management yangu. Kwa hiyo lazima tulipane. Kwa hiyo mimi waga ananilipa kwenye kila kazi yake ambayo ananiona Marioo. Mimi lazima nilipe.
Jike Shupa nakumbuka kama miezi miwili iliyopita niligonga naye interview, lakini pia tofauti na waandishi wa habari wengine wakimfanyia interview amekuwa akisema kwamba yeye bado still ni bikra. Ushanielewa? So nikataka kujua kwanza ulishawahi kudate naye na ameshawahi kuwa kwenye mahusiano, sio kudate tu, kuwa kwenye mahusiano. Sasa nataka kujua kwamba wewe ulivyokuwa unaishi ulikuwa unaishi kama brother and sister ama vipi?
Na yaani kwamba maisha tulikuwa tufanye chochote, si ndio?
Kwa sababu yes, anasema na publish kwa watu kwamba yeye ni bikra. So nataka kujua wewe ulikuwa unaishi naye kama brother and sister alafu una publish na wewe kwamba mpo kwenye mahusiano.
Na mimi na Jike Shupa tulikuwa na mahusiano tena yale ya serious kabisa. Nadhani kama kuna watu wanatufuatilia wanajua. Tulikuwa kabisa yani kama tunakaa wote hivi. Mimi tena kisa cha kuachana na Jike Shupa ni kwa sababu ya Ruge. Ya, Ruge aliniambia mimi nisio na Jike Shupa. Kwa sababu alikuwa ananiharibia contact yangu. Si unanielewa maana? Ndio maana kwamba sisi tumepikwa. Yaani alikuwa ananiharibia ile nikionekana tembea Jike Shupa naonekana kama mimi nadanga au labda na. Kwa hiyo mimi Jike Shupa alikuwa ni mtu wangu. Sasa nyinyi mnavyokuwa mnauliza swali kama anawaambia eti kwamba anasema kwamba yeye ni bikra, inakujaje? Kwa sababu mtu kasha kwamba anakalia chupa. Unaelewa vizuri? Sasa mtu anakalia chupa anakuwaje bikra mzee?
Hapo hapo kwenye chupa, hebu tuachane nako. Tuzungumzie kwenye chupa, sawa? Mimi nazungumzia wewe sasa kwamba nataka kujua kwamba mlikuwa mnaishi maisha ya brother na sister, ili ana publish au labda alikuwa ha appreciate kitu ambacho labda una share wewe na yeye.
Da, mwanangu maswali yako. Mimi mtu tunakaa naye ndani afu tunakuwa tushei sasa. Mimi yule alikuwa ni mke wangu na mimi ndo mwanaume wake wa kwanza wa media. Mimi ndo mtu wa kwanza kumpeleka kwenye interview ile Bongo 5. Sio, unaelewa vizuri? Mimi ndo mwanaume wake wa kwanza kumpeleka kwenye masuala haya anajua yeye. Jike Shupa alikuwa ni mbovu, alikuwa ni sio mjanja kabisa yani. Mwenyewe anajua nikutana naye anaheshimu. Da Max nakuheshimu sana. Alikuwa ukimpa hivi kamera kama uliangalia interview moja ya Bongo 5 hata kamera anaiogopa yani. Unaelewa? Ila mimi ndo nilikuwa namwambia fanya unaweza, na sasa hivi watu wengine wanamtafuta, anatengeneza trending, Alikiba akamuongelea sio na nini vitu kama hivyo, lakini mimi ndo mtu wake kwanza na nilikuwa na date naye na hakuna bikra pale.
Labda umesema kwamba Jike Shupa ni mbovu, alikuwa mbovu mbovu kama ulivyosema wewe. Ubovu wake ambao unaona kabisa hapa hadi kesho utaukumbuka, ubovu wake ni upi?
Ah, ubovu wake si alikuwa tu hajui kuongea kwenye kamera. Yeah, so ubovu wa ndani, mbovu mtamu. Jike Shupa anapika.
Okay.
Yeah, mpaka leo when sometimes naendaga ananipikia kwake nini. Unaona vizuri. Watu wote mimi nikiwa naongea mabwana zake wote mimi nikikaa naye tu wanakuwa wanaogopa kwa sababu wanajua mimi nilivyomtoa yule dada. Yaani mimi nilivyohangaika naye. Tofauti na sasa hivi alivyo. Wale wamemkuta tu tayari kashakuwa star na nini na nini na nini kabla ya interview na nini vitu kama hivyo.
Kwa sasa hivi najua una vitu vingi, so mashabiki zako unaambia nini kwa sasa hivi? Modeling unakuja na vitu gani, lakini pia una strategy gani ambazo umejiwekea kwenye kazi zako, vitu kama hivyo hapo.
Yeah, sasa hivi nipo na shoot tamthilia, pia na shoot tamthilia ya Duma hizi. Kama uliniona, yani shoot kama Mo Chenga, kama nicheza kama Modo ambaye anamshauri Duma vitu kama hivyo. Vile vile nacheza tamthilia ya Safari DSTV na pia na project zangu mwenyewe bado sijazileta, na pia nafanya videos lakini sifanyi videos zote zaidi ya chini ya 500,000. Unaona vizuri?
Video moja
Video moja 500,000 mzee sifanyi. Na nishafuatwa sana. Na mimi ndo modo ambaye naongoza kufanya video nyingi. Wewe unaweza kuamini.
kuliko mamodo wote.
Na hata naweza kukwambia hapa.
Mbona kama vile unajinanilii sana mwanangu, kweli?
Nakwambiaje? Mimi ndo nina video nyingi kuliko modo yoyote. Labda niweze kukutajia. Watu wote wanajua.
D Exclusive.